Na mtazamaji, mradi wa miaka 25 wa kunoa vipaji vya vijana wanaocheza kandanda umezinduliwa kaunti ya Kwale. Mradi huo unaofanywa kwa ushirikiano na taifa la Ujerumani na kampuni ya madini ya Base Titanium unanuia kukarabati viwanja vya hadhi za kimataifa ambapo vijana hao watafanya mazoezi na mechi mbalimbali na kukuza talanta zao. Kulingana na meneja mkurugenzi wa United Center Irene Gitaa, mpango huo utahakikisha wachezaji wa umri mdogo wanapata mafunzo kabla ya kuelekea Ujerumani kwa mafunzo zaidi, huku baadhi yao wakipewa nafasi ya kuchezea vilabu tajika nchini humo.
And we'll be categorizing the kids starting from the age of 5 years to 10 years, and then from 10 years to 17 years. We'll be categorizing in different categories. And then from there now, we start training them to the fullest until they are polished so that they can do a student exchange program to Germany.
Na lengo letu tukiona kuna kuja matokeo kama haya ni ishara kwamba uwekezaji wetu ambao tumeweka katika masuala ya michezo wazaa matunda.
Hii inamaanisha kwamba kumefunguliwa geti kubwa sana ambayo inatoka moja kwa moja kutoka Ulaya mpaka Kwale, kwamba kijana wa Kwale anaangaziwa kimataifa yeye kama yeye. Kwa hiyo ni nafasi nzuri.
Katika hizo stadium pia you want to put some other things kama recreational facilities, gyms, hata kama ni restaurants, ili watu wengi zaidi waweze kutambua kweli the talent that is there.